Wageni waalikwa, wazazi pande zote mbili, namaanisha familia zote hizi na wageni waalikwa. Muda sasa ule umewadia, ule wakati wa kwenda kumtambua yule kipenzi cha moyo wa Sayuni, ule wakati wa kwenda kumfahamu ni nani ambaye ameteka hisia za binti yetu, eh? Ule wakati ambao tunakwenda kumtambua sasa yule ambaye ametukutanisha hapa usiku huu wa leo tarehe 30 mwezi wa 12 2020. Lakini kabla ya kwenda kumruhusu malkia wetu akatuletee yule kipenzi cha moyo wake, tutakwenda kupata angalau exclusive interview. Sayuni, wageni waalikwa, wazazi pande zote mbili hapa wanatamani kumfahamu yule ambaye kweli ameteka hisia za moyo wako. Amesema kweli, Mungu asante, umeletea kipenzi cha moyo wangu. Hebu tuambie Sayuni, kwa mara ya kwanza, eh? Ni miaka mingapi tangu umeonana naye kwa mara ya kwanza kabisa? Miaka mingapi imepita mpaka sasa hivi? Hebu tuambie mara miaka mingapi hivi ukikadiria? Wageni waalikwa, karibuni tusikie.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka sio miaka, ni mwaka mmoja.
Ni mwaka mmoja. Wow, wow, wow. Asante namna hiyo. Aha. Wageni waalikwa, Sayuni, mwaka mmoja sasa tunahesabu. Leo ni tarehe 20, tumekamilisha mwaka. Umetuleta hapa usiku wa leo. Hebu tuambie Sayuni, yule ambaye kweli ametuleta hapa usiku wa leo imempendeza Mungu. Hebu tuambie, kati ya vijana wote wengi mwaka mzima umetafuta, umeangalia, umemwona yeye. Tuambie tu walau ilimpendeza Mungu kiasi gani? Tuambie sifa tatu tu ambazo kweli ulisema Mungu asante, nimempata wa kumpendeza moyo wangu usiku huu wa leo. Tuambie sifa tatu za huyo kijana ambao usiku wa leo ambazo unaona kweli huyu kweli Mungu ametenda kwa ajili yangu. Tafadhali, sifa ya kwanza Sayuni, tuambie, karibu.
Kwa kweli namshukuru Mungu amenipa mume mwema, ni mpole,
Sifa namba moja ni mpole.
ana utu.
Aha.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Wow. Jamani, wageni waalikwa namna hiyo, asante. Sayuni anatuambia kwamba sifa ambazo amemjalia Mwenyezi Mungu kwamba ni mpole lakini pia ni mwenye utu. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele kwa ajili yake tafadhali. Wow, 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 wow. Asante. Sayuni, jamani, unakwenda sasa kwenye familia ya Wanyakyusa hapa, eh? Unatoka unawaaga wazazi hawa familia ya kina Filomoni Mmari. Hebu tuambie walau utakwenda vitu gani ambavyo unakwenda kuvimisi kutoka kwenye familia yako usiku wa leo? Tuambie walau vitu vitatu tu ambavyo ukisema kweli nitakwenda kuvimisi kutoka kwenye familia yetu ya kina Mmari. Karibu. Kitu cha kwanza ambacho tunaenda kukimisi.
Nawamisi kwa kweli kwa upendo wao wa dhati, wamenilea mpaka hapa nilipofika. Pale nilipokuwa nafanya kosa walikuwa wakali, na pia isingekuwa ni hao leo hii nisingekuwa hapa pengine. Namshukuru Mungu.
Wow, wow, wow. Jamani, Sayuni atakwenda kuwamisi wazazi, lakini pia atakwenda kumisi ule upendo wa familia. Huh? Anashindwa hata kuelezea jamani. Mama upo? Mama wa binti familia, naomba baba na mama kama mpo, naomba punga mkono kwa ajili yetu. Punga mkono kwa ajili yetu namna hiyo. Wow, wow. Jamani, jamani, hebu nisikie kelele moja kwa ajili ya wazazi wetu tafadhali. Wow, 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 wow. Asante. Sayuni, unakwenda kumisi wazazi. Hebu tuambie, wageni waliko hapa wanatamani kumuona sasa. Ni kabla ya kwenda kuruhusu namna hiyo, tuambie neno moja tu kwa ajili ya marafiki zako ambao na wao wanaelekea kwenye hii safari ambayo umeikamilisha wewe, umeianzisha siku hii ya leo. Hebu tuambie walau marafiki hapa wasikie neno moja tu, unawaambia nini marafiki hapa kwa ajili ya siku hii ya leo? Karibu. Wow, jamani marafiki mpo?
Bwana Yesu asifiwe.
Aha, karibu.
Nawaambia kwamba waendelee kumwomba Mungu, Mungu anajibu.
Wow, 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 wow. Jamani marafiki, Sayuni binti mrembo wa Kichaga usiku wa leo anawaambia marafiki tuendelee kumwomba Mungu, hakika atawatangulia jamani, na sisi tunatakia kila la heri, hii safari ikawe ya mfano ya binti yetu usiku wa leo. Asante sana binti yetu, ni wakati sasa.